Uongozi wa Yanga umetangaza ongezeko kubwa la makusanyo ya mapato kupitia ada za wanachama katika mfumo mpya wa kidijitali unaoratibiwa na kampuni ya Kilinet ikisaidiana na N-Card. Kaimu afisa mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha amesema kwamba klabu hiyo inazidi kupiga hatua kila siku ikilinganishwa na miaka 3 iliyopita, huku akijivunia mafanikio hayo yaliyotokana na usajili mzuri wa wanachama.
Proud today that today we can sit here and give feedback on how well we did with our members. If I may say that without taking away from Kilinet, we want Kilinet to give you numbers in terms of how many.
Tunajivunia kwamba leo tunaweza kukaa hapa na kutoa mrejesho wa namna tulivyofanya na wanachama wetu bila kuchukua nafasi ya Kilinet.
Members you managed to sajili, how well have we done that, how big is our database.
Tunataka Kilinet watupatie namba ya wanachama wangapi tumeweza kuwasajili, tumefanya vizuri kwa namna gani, tumejenga mfumo wa data kwa kiwango gani.
As I said that we have our own programs in place. As an example, every time if you must be a member of Young Africans, you must pay a subscription.
Kama nilivyosema, tuna mipango yetu.
There's a monthly subscription that you pay to become a member of this club.
Kwa mfano, kila unapokuwa mwanachama wa Yanga lazima ulipie ada ya wanachama ya kila mwezi.
If I can give you an example, in the last 3 years, Young Africans in 2019, we collected about 9 million, plus about 9 million Tanzanian shillings in the 2019 season through the member subscription.
Niwape mfano, miaka 3 iliyopita Yanga 2019 tulikusanya takriban milioni 9 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama. 2020 tulikusanya milioni 6.5 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama. Mwaka uliopita tulikuwa na mkutano mkuu na wanachama na tulitegemea makusanyo makubwa kwa sababu watu wanakuwa na nia ya kulipa ada.
In 2020, we collected about 6.5 million Tanzanian shillings the subscriptions of members.
Tulikusanya milioni 21 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama.
Last year, we had an AGM.
Kwa hiyo nakaa hapa kama CEO wa club karibu na makamu mwenyekiti nikijivunia kwa kile ambacho tumefanikiwa.
Obviously, there was an interest from the members, and last year, which was in 2021, we collected about 21 million.
Na kama ukilinganisha namba ambazo nimewapa na namba ambazo Mohamed atatupatia kwa sasa za ada ya wanachama, tutajivunia sana.
Very proud of what we've achieved so far. If you compare these numbers that I've given you with the current numbers that Mohammed is going to give us, you're going to be very, very, very proud.
Bila kupoteza muda, ni muhimu kutambua mchakato tuliopo sasa ulianza muda mrefu.
So without wasting time, it is important to know that the process we are here now started some time.
Ni muhimu kwangu kuwaambia mwaka 2019 tulikusanya shilingi ngapi, 2020 tulikusanya kiasi gani, na 2021 tulikusanya kiasi gani.
And it was important for me to note for you that in 2019, how much we've collected. In 2020, how much we've collected. And in 2021, how much we've collected.
Kutokana na mafanikio hayo yaliyoainishwa na Senzo Mbatha, kampuni ya Killnet inayoratibu usajili wa wanachama wa klabu hiyo ya Yanga katika mfumo wa kidijitali imethibitisha kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutokana na ada za kila mwezi za wanachama.
Wa current status mpaka leo hii, kwa upande wa malipo, wanachama 34,650 wameshafanya malipo, ambayo hii ni sawa sawa na collections za milioni moja, bilioni 1.07. Ina maana collections ambazo sisi tumezikusanya mpaka sasa hivi kama CEO alivyosema ni bilioni 1. Ukilinganisha na miaka iliyopita, hii imekuwa surpassed by miles. Kitu kingine ambacho tuna uwezo wa kupata kwenye mfumo wetu ni takwimu za wanachama ambazo kama hapo mnaona kuna age group tofauti kuanzia miaka 18, 25, miaka 26 mpaka 30, 31 mpaka 35 na wanachama ambao wana umri kuanzia miaka 35 na kwenda mbele. Vile vile tuna uwezo wa kuangalia gender kwa mpaka sasa hivi wanachama wetu kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, takwimu zake na idadi zake kama zilizowekwa katika mfumo.
Haipo na haijatokea klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kuweza kucollect 1 billion from members. Haipo, haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, tena kwa miezi 6 tu. Jamani, miezi mingapi? 6. Ni mfumo sahihi ambao umewawezesha wanachama wa klabu hii kutoka kwa mwaka kucollect milioni 9 au 6 au 21 wakati wa uchaguzi, within 6 months wanaenda kucollect 1 billion plus.
Naye mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Mhandisi Hersi Ali Said amesema wanajivunia kuwa sehemu ya mradi huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Young Africans.
Leo kwa sehemu ya maendeleo ya klabu yetu, especially kwenye transformation ambayo katika hatua za awali tulikuwa tuna kipande kinachohusiana na fan engagement, na kupitia fan engagement tulikuja na categories mbili, category ya mwanachama na category ya mshabiki. Na hatua ya kwanza kwa maana ya phase 1 ilikuwa imeangukia kwenye usajili wa wanachama, na leo tunaanza kuzungumzia success story ya usajili wa wanachama kupitia klabu yetu kwa kampuni mbili ambazo tulizipa majukumu, Kilinet kwa ajili ya kukusanya taarifa, lakini Ncard kwa ajili ya kuprint card. Tumeweza kupata taarifa na kuwasajili wanachama zaidi ya 35,000 Na makusanyo hayo yameweza kufika kiasi cha shilingi bilioni 1 na zaidi. Taarifa hii ni nzuri sana kwa maendeleo ya klabu yetu kwa sababu tunaona ni success kubwa ukilinganisha na miaka kadhaa nyuma iliyopita, including mwaka jana ambapo kulikuwa kuna mkutano mkuu, collections zilikuwa ndogo sana kupitia wanachama. Kwa hiyo katika mpango wa muda mrefu wa kujenga klabu yetu ni mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. I mean fans na members, kuleta thamani ya kifedha kwenye klabu yao. Na leo tunaweza kuwa na success story katika kipindi cha miezi 6 unaweza kusanya wanachama zaidi ya 35,000 na makusanyo hayo pia yanaweza kufika zaidi ya bilioni.